Yes, umekuwa sio msimu mzuri kwa timu za Tanzania kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika baada ya mambo kuwa magumu kwa Biashara United, Azam FC, Yanga lakini pia Simba ambao jana wameondolewa na Jwaneng Galaxy katika uwanja wa Benjamin Mkapa wakipigwa mabao 3-1. Mambo yamekuwa ni mengi, mashabiki wanatoa lawama kwa wachezaji, kwa makocha, kwa uongozi na sasa tupo katika kijiwe cha kahawa hapa Karume nikizungumza na wadau wa soka. Inakuwaje bro?
Salama, niko vizuri.
Uko vizuri? Nimeambia kwamba hapa wewe ndio ulikuwa kiongozi wa mada za soka ambazo zilikuwa zikiendelea hapa, na bila shaka swala la Simba kupigwa jana lilikuwa ni moja kitu ambacho mlikuwa mnakizungumzia. Unadhani tatizo lilikuwa wapi kwa Simba hapo jana?
Tatizo ilikuwa ni maandalizi tu ya Simba. Wajua Simba Sports ilikwenda kwa kukariri, na sisi wa Tanzania wote tulitarajia kabisa Simba sasa hivi ndio timu ambayo itakebakia itatubeba katika eneo la kukusanya zile pointi zetu kuzibakisha, na matokeo aliyoyapata kule na Jwaneng Galaxy, nilitarajia kabisa kama mimi mdau wa mpira wa Karume na Tanzania kwamba nimetarajia kabisa matokeo ya Simba aliyoyapata kule, sina imani kabisa kwamba Simba jana ingeweza kutolewa, na ndo mpaka leo pia bado napata kizungumkuti, Simba imetolewaje tolewaje, ijapokuwa kwamba ndio imefungwa, imetolewa kwa kufungwa, lakini ni kweli ilistahili kufungwa mechi ya jana. Nikaja nikajikuta kwamba mechi ya jana Simba hakustahili kufungwa.
Lakini tatizo likawa wapi sasa, kwa sababu amefungwa?
Tatizo kwa mimi nilivyoangalia mpira kwamba maandalizi ya timu zetu zote yalikuwa ni madogo sana kuelekea katika mashindano haya, kwamba wadau waliweza kuishambulia sana Yanga pindi ilipotolewa mapema, lakini hapo hapo tena akaja wakaizogoma tena Azam FC, wakaja akaishambulia tena Biashara United.
Lakini swala la biashara liko tofauti kwa sababu wao wameshinda mchezo wao kwanza.
Ni kweli biashara iko tofauti, lakini yote ni katika maandalizi hayo hayo, kwa sababu biashara imeshinda mechi lakini imeshindwa kusafiri, na maana maandalizi pia yalikuwa ni madogo. Yaani uwezo wa kuisafirisha timu ndio iliyosababisha biashara akatoka. Sasa hii yote tunaangalia kwamba nini kilichokosi, kwamba TFF kitendo cha ligi kumalizika muda ambao sio sahihi.
Lakini hapo swala la TFF inakujaje kwa upande wa Simba, kwa sababu wao walishinda mchezo wao wa kwanza, wameshindwa kushinda mchezo wa nyumbani
Ni kweli, yaani kitendo cha ligi kumalizika muda ambao sio sahihi ni moja katika athari ya kimpira.
ambao sio sahihi. Sawa.
Timu inamaliza ligi inahitaji kusajili. Muda wa usajili ukiuangalia na muda ambao wa pre-season ni muda mdogo sana na kuelekea katika mashindano husika. Sasa leo tutataka timu ikafanye vizuri. Ni kweli zitaweza kufanya vizuri timu hizi, wakati kuna wengine wamemaliza ligi muda mwingi na wamefanya pre-season muda mwingi. Huwezi ukafanya vizuri, na ndio tunachokiona kwamba timu nyingi performance zimeshuka katika timu zetu za Tanzania. Na hichi ndio tulichokiona. Hata Simba, mashabiki wa Simba waliweza, kama mimi mdau niliweza kuambia mashabiki wa Simba kwamba hamuwezi mkafanya vizuri katika msimu huu. Yaani hata kama mtaingia makundi, lakini sioni kufanya vizuri katika makundi kwa sababu bado timu haina muunganiko, ijapokuwa amepata pre-season kuliko timu zozote katika ligi hii. Lakini pia bado hamwezi kufanya vizuri kwa sababu timu imeingiza maingizo ya wachezaji wengi ambao wao wote wanahitaji kupata nafasi na ni wachezaji wazuri.
Kwa hiyo tatizo la timu zetu kutoka mapema kifupi ni nini?
Kifupi ni maandalizi tu ambayo yalikuwa ni madogo sana, yani maandalizi madogo, kwa sababu tumefanya usajili wa maana. Timu zetu mimi naamini Azam, Yanga, Simba, usajili wao waliofanya wachezaji wao walikuwa ni wazuri sana, ila maandalizi yalikuwa ni madogo sana. Na ili huwezi ukasema eti kwamba Banda leo kwa uingiaji mdogo ule pale akupe kitu kikubwa, ni ngumu. Hata huyu Miquissone Chama walikaa kwanza kidogo, walimaliza msimu ndo akaja akatoa kitu kikubwa. Sasa uwezo,
Huoni kama ni vibaya kuwatupia lawama wakina Banda kwa sababu ndo kwanza wameanza sasa hivi?
mimi nasema aene mtu pia lawama Banda, aene mtu pia lawama nani Nyoni, hawa kina ni wanakosea heshima, ni wachezaji wazuri wenye uwezo na wenye kiwango, ila maandalizi yamekuwa madogo. Na pia kama ukitaka kuwatupia kiwango lawama wale, basi tunabidi tumtupie lawama kubwa kocha Gomez.
Kwa sababu Gomez amekaa na timu msimu mzima. Ina maana anao wachezaji aliomaliza nao msimu aliompa ubingwa. Kwa nini huyu tusimtupie lawama yeye? Tukatupia lawama wale, kama kumbe unajua kwamba hawa wachezaji maandalizi yao yalikuwa madogo, wamesajiliwa katikati ya msimu. Sasa imagine, kwa nini usianzishe wale wachezaji ambao ulitumika ndani ya msimu uliopita? Unamwona wao sasa hivi spidi yake ishapungua. Una Kennedy, kwa nini usimtumie?
Yes, ni maoni ya mdau hapa akielezea kwamba maandalizi mabaya au maandalizi yasiyokuwa ya kutosha kwa timu zetu za Tanzania ndio waliopelekea timu zetu kuweza kuondolewa mapema kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Lakini bado tuendelea kupokea maoni tofauti ya wadau wa soka ambao wako hapa mitaa ya Karume wakizungumzia soka na yale yaliyotokea kwa timu zetu za Tanzania kwenye klabu bingwa barani Afrika. Hii ni Kitenge TV, usisahau kulipia kifurushi chako cha DStv na kuweka mikeka yako kupitia Win Princess ili kuendelea kupiga hela zako kwenye mikeka kupitia Win Princess na kuendelea kutumia vinywaji vya Watercom Limited, nikizungumzia energy drink ya Jembe Energy na maji ya afya.